Ombea, tumekuwa tukiitisha Mungu abariki, na mimi nashukuru yale ambayo ninaona siku hizi. Naona wameanza kutoa matope, wanaweka lami kila mahali. Hiyo ni kwa sababu mimi niko hapa. Bwana asifiwe. Because I believe there's something I'm carrying for the city of Ogembo. Praise the Lord. Hata wewe kuna kitu uko nayo ambayo Mungu anaona ndani yako. Na hiyo kwa sababu ya hiyo kitu leo ameleta maaskofu zaidi ya 10 mahali hapa. Hata ninashangaa ya kwamba wote wamekaa hapa. You are welcome, servants of God. Tuwapigie makofi mazuri. Sio rahisi kupanga mkutano halafu maaskofu Kisii yote eti wanaweka magari yao waende pale penye hiyo mkutano iko. Inamaanisha Ogembo hii kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya. Bwana asifiwe. Siku moja mhubiri alikuja kanisani kwangu hapa, alitoka Philippi. Akatuambia ya kwamba vile Gucha inateremka kwenda hapa chini, ndivyo revival ya Kisii itakavyozaliwa kutoka Gucha. And I said a big amen on your behalf. Praise the Lord. You people, you don't know what revival means. Revival means biashara unapofanya inafanyika. Ukipanda, wakati ilikuja Filipino, wakati mmoja penye huyo mhubiri alitoka, aliniambia kwamba walivuna mahindi ambayo wanaume wawili wanabeba mahindi moja. That is what I'm praying for this city. Maana revival ikikuja, watu wetu watabarikiwa. Ogembo itaandikwa katika ramani za dunia, kwa sababu hapa ndio Mungu anapatikana. May God bless you. I love you. You look wonderful, beautiful. Ni kama mliabudu vizuri. Hebu angalia jirani yako uone kama anakaa mtu aliyeabudu. Kanisani tulikuwa na watu wengi ambao sijaiona, sura mpya mingi, na mlikuja kwa hasira. Jipigie makofi. Najua watu wanaweza kuja kanisa kwa hasira, hata kama hujaokoka unakuja ili shetani aibike. Jipigie makofi kwa sababu mlikuja vizuri. Na ninaona kuna kitu Mungu anafanya kama vile tumeomba makanisa yetu ya Ogembo. Askofu alisema kanisa ndogo itakaa na watu 1,000.
Yes, hallelujah.
The smallest church. Sio ni mzuri. Sio kwamba ili likuwe maarufu, lakini shetani apasuke. Bwana asifiwe. Najua watu wakienda kanisani kwa fujo, shetani anasikia kujinyonga. Si ajinyonge. Nani kazi ni ya shetani ambaye hapa anasema amhurumie? Akijinyonga ajinyonge. Nataka kuona washirika wakienda GVC kwa hasira, PAG kwa hasira, Crisco kwa hasira, Deliverance kwa hasira. Yaani kuna kuwa na shida mzuri, michango ya viti ianze. So nataka nichukue wakati huu kuwashukuru sana kabla nilete watumishi wa Mungu watusalimie na Utisa aendelee kidogo, alafu tulete mnenaji. Nataka nishukuru kwanza kabisa hawa vijana wetu wa bodaboda ambapo tumeweka jukwaa hii. Niliwauliza nikawaambia nataka kuleta crusade, wakaniambia pastor, hata usiulize, crusade ni yetu, weka. Wapigie makofi hawa vijana. Hawakunipatia shedi peke yake, walinipatia na stima. Natumia stima yao. Wapigie makofi ingine. Hiyo ni kibali na tunashukuru. Nataka niwaambie kwamba kupata kibali ni kitu mzuri. Hata nilienda kwa ofisi za wakubwa hapa nikawaambia mnataka pesa ngapi ili tufanye injili hapa. Wakaniambia ya kwamba injili ni biashara ama ni injili ya kubariki watu. Nikamwambia mimi nabariki watu, sina biashara ingine, na hata ukinitafuta nikifanya biashara Ogembo sijaifanya. Wakaniambia enda ufanye bure bila kitu. Wapigie makofi hawa wakubwa wetu hapa. Nataka nishukuru maaskari wetu wamekuwa hapa in civilian na sijaona wakirusa tear gas. Sijui wale wanarusanga tear gas wanakuanga aina gani. Hawa hawajarusa tear gas. They are the most peaceful security men I've seen. Pigia kina afande makofi mazuri. Kwani mnawapigia na uchoyo? Simpige vizuri. I want to appreciate all those people who have supported us, washirika wetu wa Bible Way Ministries ambao wamejitolea tangu Thursday.
Tumekuwa hapa Friday, Saturday na leo tuko hapa. Nawashukuru sana. Nimeona watu wameacha kazi zao, wako hapa kila siku kwa sababu ya kuleta Injili. Simujipigie makofi na wao pia muwapigie. Nawashukuru sana na Mungu awatende mema. I just want to take this time to welcome our visitors who have come to be with us. Maaskofu ambao wamekuja kutoka mbalimbali, wamekuja kuwa pamoja nasi. Kwanza nataka niwashukuru waimbaji wote. Rebecca Thomas alikuwa hapa, alitoka Nairobi akakuja hapa, na wengine ambao mko hapa kwa sababu ya kutupatia support na kuweza kufanya kazi ya Bwana. Naomba Mungu awaonekanie, nyimbo zenu zisambae kila mahali, mahali si trend moukonga yagenda abantu mbali bacha igoro muwika igoro mugambigwe mubwate emenu emiya emiya mukunya kugamba abantu liyo amagotera mouko agotera naende otengaga atobwete mwakere mouko chinkobi ngaibo naenda mbuya mono sana. I just want to receive our pastors and bishops who are here. Naomba tafadhali mkuje msalimie umati na nitafurahia sana, all the pastors and the bishops. I don't have much time because we want to see people receive the gospel. Ningeomba tu msimame kwa mara moja, sina protocol kubwa sana maana I don't have much time. Ondari, tafadhali naomba mkuje na wao wote. Wachungaji kujeni na mkinisaidia na nyinyi mtabarikiwa, maana maskofu ni watu wazuri. Unless they don't want to come to say hi, I wouldn't like to keep so much protocol of bishop because we don't have that. Na waheshimu na wapenda. Bishop Nyamwange na timu yako, tafadhali kuja na kuomba tu. Kujeni, najua kile tutafanya. Kuja tu, kuja watu waone. Na nafurahia muonekane. Just come. Just come. Just come. I am your host. Na waomba Mama Bosi kuja hapa. Ontita nawaomba mkuje. Naomba tu mkuje. Nyinyi kutii ni bora. Just obey and come. I will appreciate you. Just come, just come. I just want you to obey. Obedience is better. Thank you, Apostle Philip, for coming all the way from Igare. God bless you. Kero mwachire iga, bono tubangane tuli igora, itakuwa haraka na itakomboa wakati. Asante sana. Mbuya mono, mbuya mono nare guchaka nabo basa mukwane rieta rioka kanisa kiokorandia abantu abagotoleka bache kanisa kina kia kenene. Yaani bagotoleka, make sure you give a direction of your church because I know there are people coming from Nyamache here, there are people coming from Kisii, there are people coming from everywhere, and I would like them be in the church. Wachungaji kwanza.
Wapendwa wa Mungu, niko na furaha sana kuona crusade ya siku ya leo haijawahi fanyika. Hebu nione mkono namna hiyo niwaambie jina. My name Pastor Simon Chuma, Evangelical Ministry. May God bless you abundantly as you continue.